Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndio walimu, tuko kwenye mwendelezo wa masomo kwa kufahamisha na kujifahamisha kuhusu maisha yaliyotuzunguka na maswali yenye utata baina ya watu kwa watu. Somo la leo ni somo la upatikanaji wa pesa kwa baadhi ya watu, na pesa hizo zinakuwa ni utata. Wengine wanakuwa hawajui mtu mwingine anapataje pesa, wanabaki kujiuliza mtu huyu pesa anatoa wapi? Leo tutapata uchanganuzi wake ili uweze kutusaidia. Walio wengi wameweka maswali hayo ya kimaskini kichwani ili watokee kujua si kila mwenye pesa lazima awe na marundo benki ima vitu vya hapa na pale, kutokana na nitakavyokuchanganulia maisha ya watu na namna gani yalivyo. Nitaanza na watu walivyokariri. Nitaanza ufafanuzi kwa watu waliokariri maisha kwa asilimia kubwa. Watu waliokariri maisha kwa asilimia kubwa huwa wakimuona mtu mwenye pesa wanakimbilia kutaka kujua vyanzo vya kupata kwake, kwa maana upatikanaji wake wa pesa, kama anafanya biashara, ima ni kazi serikalini au kwenye makampuni fulani, wao ndo wanakuwa wamejiridhisha kwamba huyo upatikanaji wake wa pesa wanakuwa wanaujua na vyanzo vyake wanakuwa wanavijua. Sasa kwa maisha ya kawaida, kila mtu anakuwa sio mtumishi wa serikali na kila watu wanakuwa sio wafanyabiashara na wengine sio watumishi wa makampuni na hawatumikii asasi zozote za kifedha, lakini utawaona wanaishi na wanaendelea kupata pesa. Sasa wewe ambaye hujaingia uwanja wa kujielewa, utabaki kumshutumu kila mtu ukimuona ana pesa pale na huku hatumiki benki, tayari umeshaenda kumuita ni jambazi. Ukiona mtu anatumika ima anapata pesa zake, lakini unajua kwamba si mtu ambaye anatumikia taasisi fulani, tayari wewe unamuita tu kwamba labda ni mtakatishaji. Kumbe yote haya ili jamii isiingie kwenye uonevu, mambo yote haya huwa yanatolewa mchanganuo Kwa lengo la watafuta pesa muwajue ni namna gani pesa inapatikana kwa watu wa aina mbalimbali. Watu wengi ambao utakaa kujua vyanzo vya mapato yao ni wale ambao tayari imewekwa miraba ya wao kupata. Kwa leo mmeita kazi, kazi hizo ziko rejesti, kwa maana zimesajiliwa mahala, zinakuwa zinajulikana uingizaji wake na mambo mbalimbali. Kazi za namna hii ikiwemo biashara, utumishi wa serikali, utumishi wa makampuni, mashirika ya umma na mambo mbalimbali ambayo hutoa watumishi wanaolipwa, wafanyakazi ima wafanya shughuli hizo, ndio wengi utaona wamenakirika kile wanachokipata, na akipata zaidi ya hapo anakuwa anaulizwa huyu pesa ametoa wapi, kwa sababu anajua wazi vyanzo vyake vya mapato, wanakuwa wanajua mpaka mshahara wake, mikopo yake na namna amevyojiendeleza kwa stakabadhi zake. Sasa wao kwa makadirio huwa wanakaa kukadiria tu mtu huyu lazima pato lake litakuwa la kiwango fulani katika kuishi kwake. Watu hawa ni wengi pia, na ambao hao ndo hujiulizaga maswali wakimuona mtu hana kazi kama yao, wanajiuliza hela hiyo katoa wapi, wakati yeye kazi hana na awe na mapesa mengi namna hiyo. Anakuwa ni mtu ambaye ameleta utata kwenye jamii kubwa ambayo imekariri maisha. Jamii ilokariri maisha huwa ndio ina swali kubwa la namna hiyo, kwamba mtu fulani pesa anapata wapi, wakihisi kwamba kila mtu upataji wake lazima uwe kadiri kwenye vyanzo vya mapato ima shughuli zilizosajiliwa. Hapa nimeanza na wale ambao wanatumika kazi zao ima shughuli zao kwenye uhalali wa kitumishi kupitia nyanja zilizosajiliwa na wao wanalipwa humo. Hawa unapata uhalali wake na serikali ndio inachukua uhalali hao watu inawapa. Watu wengine ambao huonekana na wao kupata lakini vyanzo vya mapato yao havijulikani ni kundi la wahalifu. Ninakuja kundi la pili ambalo kundi hilo ni kundi la wahalifu ambao hujitafutia pesa kwa haraka kwa kufanya mikasa mibaya kama ujambazi, utapeli, wizi wa namna mbalimbali unaoashiria uhalifu kwa wengine kwa lengo la wao kujipatia pesa, na wao pia wanakuwa nazo pesa kwa uhalifu huo. Kwa hiyo kundi hili la wahalifu huwa ndo limetengeneza hofu kwa pande zote mbili ima tatu, kwa kuhisi kwamba mtu yoyote akiwa na pesa huku hatumikii serikali wala si mtumishi wa kampuni fulani wala sio mfanyabiashara, mtu huyo anamuweka kwenye makundi ya wahalifu kwa kutokuwa na uelewa. Kwa hiyo makundi ya wahalifu ndiyo yaliyotengeneza taharuki kwa watu wengi ambao hawana tathmini njema ndani ya vichwa vyao, wakabaki kumdhania mtu yoyote ambaye amepata pesa hapo, alafu akiwa hawajui vyanzo vyake, moja kwa moja wanaanza kumdhuria ndani ya uhalifu bila hata kuwa na ushuhuda naye kama yuko ndani ya huo uhalifu, na dhana hizo zinazunguka kwa kumdhania mtu huyo, wakihisi tu kwamba mtu yoyote asiyetumikia taasisi ima jambo fulani ambalo liko stakabadhi, alafu wakamuona hapo ana pesa anafanya mambo yake, moja kwa moja mtu huyo huwa amewekwa kundi la wahalifu na mauchunguzi kede kede katika hali ya kumfuatilia na hofu nyingi. Lakini somo hili la mapato litakuja kukuelimisha wako watu wanapataje pesa na sio wahalifu na wala hawamtumikii mtu yoyote ima taasisi ya namna yoyote, lakini utaona wao wana vyanzo vingine vya kupata pesa ambavyo serikali haivijui na wala haijahitaji kuvizungumzia kwa kutokuwa na ushuhuda na vyanzo hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia kwenye jamii, inaweza ikafikia sehemu mtu akaingia kwenye dhulma kubwa, akadhulumiwa baadhi ya mambo yake kwa kuwekewa tu dhana kwamba mambo haya umeyapata wapi. Lakini leo kwenye somo la uchanganuzi la upataji wa mja linakuja hapa kukuchanganulia ili uweze kujua kwamba makundi ya aina mbili hayo ndiyo huwa yametengeneza dhana. Endapo kama hauko ndani ya makundi hayo alafu ukawa umejipatia pesa, unakuwa umetengeneza maswali makubwa dhidi ya watu wa namna hiyo. Kundi la kwanza ni wanaotumika kwa maana kufanya shughuli ambazo ziko sajili, ikiwemo makampuni, serikali na vitu vingine. Hilo ndo kundi la kwanza huanza kutengeneza maswali kwa mtu ambaye anajipatia pesa huku akiwa hayuko ndani ya misingi yao. Kundi la pili ni hilo nimelolitaja kama kundi la majambazi, wezi na wahalifu wa aina mbalimbali, na wenyewe huwa wana vyanzo vya kupata, lakini kupitia uhalifu huo kwenye jamii za aina mbalimbali. Sasa haya makundi mawili ndiyo yamekaririwa kwenye jamii kubwa duniani. Kumbe haya makundi ni makundi ambayo tuyapatie tafsiri leo, na mjue kundi la tatu ambalo mtakuwa labda mnawashika watu ima kuwadhulumu mali zao na kutokujua nini wanachokifanya, ni hili kundi la tatu ambalo ninalenga kuja kulichanganua hapa.
Kundi hili la tatu ndo huwa kundi lenye utata sana, ambalo mtu akiwa yuko ndani ya kundi hilo na akawa anajipatia mambo yake hapo, utaona anatengeneza maswali makubwa sana kwa watu ambao wamenakiriwa maisha yao kwa shughuli wanazofanya. Haya, kama jamii ya watu, lazima haya masomo tuyatoe ili mpate uhuru wa kuishi na muwajue watu na mambo wanayoyafanya, msiende kukaa kuwahukumu watu kwa sababu nyie mmenakiriwa kwenye mambo fulani. Kundi la tatu ambalo huwa lina vyanzo vya mapato, lakini yale mapato yanakuwa sio uhalifu na wala yanakuwa hayajasajiliwa sehemu fulani, lakini kundi hilo unaona wanajipatia pesa na kuendesha mambo yao. Sikiliza kwa umakini kundi hili. Yuko mtu ana utaalamu wa kiroho, tusikilizane vizuri. Yuko mtu ana utaalamu wa kiroho. Utaalamu huo yeye anautoa kumpa mtu mwingine kwa malipo. Ule utaalamu wa kiroho hakuna duka unaenda kuuchukua ili upewe risiti. Lakini kuna mtu anajua mtu fulani ana utaalamu wa kiroho, anakuja kuhitaji ule utaalamu wa kiroho kwa ajili ya kufanya mambo yake. Ule utaalamu wa kiroho yule mlengwa anauuza kwa mlengwa mwingine. Yule muuzaji anasema utaalamu wangu huu ninauuza milioni 75, ima 80, ima 100, 200 na kuendelea. Unisikilize vizuri hapo. Na yule mlengwa wa pili anaofuata huu utaalamu wa kiroho ana ushuhuda kwamba huu utaalamu wa kiroho unasaidia kitu fulani. Kwa hiyo huyu anakuja kuununua utaalamu huu ili aende moja kwa moja akafanye shughuli zake kwa utulivu. Huyu mmoja anakuwa na vyanzo vya mapato, ima kutoka serikalini, ima kutoka kwenye biashara, ima kutoka wapi, anamletea huyu sasa ambaye ni mtaalamu wa kiroho. Tusikilizane sasa vizuri hapo, ili mjue kuna watu wanaweza wakapata pesa na zisipite sijui benki gani wala zikakaguliwa na mkaguzi gani, kwa sababu pesa ni mahitaji ya mtu na mtu, na huwa hawaingiliwi kwenye mahitaji yao. Najua naeleweka hapo. Ambao hamjui roho ima hamzikubali, lakini wako wanazozijua na wanazikubali. Wale wanaozijua na kuzikubali, wale huweza kufanya biashara ya mambo hayo kwa lengo la msaada wa maisha yao na hatua yao, wakapeana malipo humo, na hayo malipo yakawa hayajapita rejesti sehemu yoyote ndani ima nje ya serikali. Pato hili ni pato ambalo ni pato la taifa hilo hilo, lakini serikali hailijui kwa sababu haikubaliani na mambo ya nini? Ya kiroho. Tusikilize ufafanuzi mpana ambao utawasaidieni kama watu ambao huwa mnakaaga kujiuliza, mtu huyu hela hii ima pesa hizi ametoa wapi? Vyanzo vyake labda vya mapato ni vipi? Yuko mtu anaishi hapa duniani, vyanzo vyake vya mapato moja kwa moja serikali haijawa na uelewa wa kuviweka kwenye rejesti vyanzo hivyo, na vinaendelea kutumika kawaida. Mtu huyu ataendelea kupata pesa, mtabaki kuendelea kumshutumu na kumlaumu kwenye kila jambo, Kumbe yeye ana taaluma yake isiyoonekana kawaida, lakini inasaidia kwa wanaoonekana kawaida. Wale wanaoonekana kawaida wanaenda kuihitaji, wakihitaji moja kwa moja naye anaiuza, akiiuza anapata pesa. Sasa wanaokuwa wanajua ni wale wanaonunua na yeye anayewauzia. Najua tunakwenda sambamba, na wenye akili tunasikiliza kwa umakini. Mambo ya kukaa kudhuriaga mtu fulani amepata pesa, vyanzo vyake ni vipi, tusikilize kwa umakini. Na watu wa namna hii kwenye dunia wapo wengi, isipokuwa tu hiyo taaluma yake ya kiroho iwe hitajika. Ikishakuwa hitajika, utaona watu wanaenda kuihitaji kwa matumizi. Matumizi hayo yanakuwa hayako soko lolote, matumizi hayo yanakuwa hayako kwenye mikakati yoyote ya kifedha katika kuuziana kwao. Lakini ni mtu ambaye ana mkakati wake wa kifedha, anaenda kudraw pesa zake, anakuja kununua utaalamu huu umsaidie kwenye maisha mbadala mengine ambayo hayako rejesti za mapato. Najua waalimu mbalimbali mnanielewa, ndani na nje ya serikali. Kwa hiyo kuna mtu akishakuwa na cha kwake pale, kuna mtu akishakuwa hajui chanzo chake, unaona habari zinazagaa sasa mtaani, atazagaza habari mitandaoni kwa uelewa wake kuwa mdogo, kwamba huyu pesa hizi katoa wapi, atakuwa tu ni jambazi, atakuwa tu ni muuaji, atakuwa anafanya biashara haramu. Kwa hiyo mnabaki kuzuria watu uongo na mnafanya uchunguzi wa kila namna kuhusu upataji wake, inakuwa ngumu nyie kumshika kwa ushahidi. Mnafanya namna zozote mnazozijua, labda ana makundi ya wahalifu, mnaenda kujikuta kwenye mambo yote hayo hayumo. Sasa huyu mtu anapata pesa, lakini anadhuriwa vibaya kwenye jamii kwa mambo asiyoyafanya. Msikilize vyanzo vya mapato ambavyo huwa mnakaa kujiuliza huyu amepataje. Sijasemea raia wa kawaida, ndani na nje ya serikali. Mnatokea kujua kwamba mimi nadadavua masomo ambayo ni magumu kidogo, lakini kwa wasioelewa ni magumu sana, lakini akilini mwenu yanaingia, akilini mwenu yanaleta majibu kwamba anachokisema Mwamilokoko hichi ni ukweli. Kwa hiyo sasa katika kudadavua huku ndo kuna kufanya kichwa chako we kiingie kwenye upambanuzi, uache kudhuria watu uongo. Utaona mtu akiwa na pesa hapo, huyu anatakatisha fedha, achunguzwe. Mnachunguza mpaka mwisho, mnakuta hajafanya kitu hicho. Huyu mbona anapata pesa, atakuwa ni jambazi. Tuchunguze makundi yake, mnachunguza, mnachunguza mpaka mwisho, mnakuta sio jambazi. Huyu anapataje pesa? Tutazame makundi yake ya wahalifu, labda anafanya biashara haramu. Mnachunguza humo na kuweka watu humo, mnakuta hayumo, na biashara zote hizo hafanyi, lakini pesa unaona anapata. Wewe unabaki kuumia kichwa kwa kuhisi kwamba dunia ina ufinyu huo wa kufikiri kama wewe ulivyo. Sasa huyu huyu ambaye mmempa vyanzo vya mapato, huyu ambao mnavijua benki kwenu ana mapesa mengi, huyu huyu ndo anaenda anatoa pesa benki, anampelekea huyu ambaye hana rejesti yoyote kule benki.
Huyu ana taaluma ambayo huyu mweka pesa benki anazitaka zile taaluma. Zile taaluma zinamsaidia yeye ima kwenye utafutaji wake, ima mazingira ya kuishi kawaida. Amesikia kuna mtu pale ana utaalamu wake wa kiroho. Ule utaalamu hakuna mahala umesajiliwa, hakuna roho inasajiliwa. Najua naeleweka hapo. Sasa huyu mtu wa kawaida ambaye anataka utaalamu huo anakwenda kudraw pesa zake za kawaida, anazichukua anampelekea huyu mwenye utaalamu wake wa kiroho, na yeye anamuuzia taaluma hiyo. Anamuuzia taaluma hiyo. Kwa hiyo hapo sasa tuko pamoja bwana, taaluma hii ili ikufanyie kazi hivi na hivi na hivi na hivi, taaluma hii moja kwa moja mimi naitoa kwa kiasi fulani. Huyu muhitaji taaluma kwa maisha ya kawaida ambayo hayako nukuu ndani ya mapato ya kiserikali, moja kwa moja huyu anaenda kutoa pesa kwa ridhaa zake mwenyewe, anakuja ananunua hii taaluma imsaidie maisha yake. Unaona utata unapoanza, utata unaanzia hapo. Haya, kuna kundi lingine ni hao ambao wanauza tuseme wanauza kitu kinaitwa uchawi. Hilo ni kundi lingine, na hayo ni mambo ya kiroho pia, ila yamefungamanishwa na taaluma fulani na watu wanauziana kwa kupeana madhara fulani ima mambo fulani. Huyu muuza uchawi, kwa maana muuza taaluma hii ya utenda mabaya, anakuwa anaiuza, na yule anayenunua hawezi kunadi anachokinunua, na huyu anayeuza hawezi kunadi anachouza. Yanabaki kuwa ni kwao wao wawili, lakini yeye anajua kwamba uchawi unasaidia kudhuru kitu fulani. Yule mwenye fedha anakuja kununua huu ili aende moja kwa moja kufanya taaluma hizo anazozitaka yeye kupitia uchawi. Haya, tunakuja kwenye vyanzo vya mapato kwenye serikali. Serikali haikubaliani na haitambui kitu kinaitwa uchawi. Hawa wakiwa wameuziana uchawi, kwa maana taaluma isiyoonekana kawaida, serikali itakubali kwamba kuna mapato ya namna hiyo? Ikiwa haikubali mapato ya namna hiyo, yapo hayapo? Kwa hiyo serikali ilikataa hayo kwa sababu hayako kwenye ushuhuda wa macho kwa macho kwa kushikika. Serikali ikajitoa humo kwa sababu ukienda kuathirika kwenye jambo fulani la kichawi ima la kiroho, inabaki hiyo ni hatima yako wewe. Ndio maana wao walijitoa hivyo ili waweze kuhukumu mambo yanayoonekana kwa shurti. Sasa yako mambo yasiyoonekana na yenyewe yanafanyiwa biashara kwa wanaoyajua. Hawa vyanzo vyao vya mapato mnawatafsirije kama nyinyi ambao mko kwenye kuwatafsiri watu ambao wana mapato yao? Najua kwenye uwazi mpana hapo tunaelewana. Kwa hiyo vyanzo vya mapato, kuna mtu anauza jambo, ukisema ni rasilimali ya nchi, ndo kachukua kamuuzia mtu fulani, atashikwa kwa sababu kachukua rasilimali ya nchi, kachukua mti na nini ndo kauza. Kuna mtu sasa hauzi rasilimali ya nchi, kuna mtu anauza rasilimali ambazo zimetoka sayari na sayari, sio ya nchini kwenu. Mfano viumbe radi, viumbe majini, viumbe gani, kama hivi zinavyouzwa ng'ombe, wanauza mbuzi, wanauza mambo mengine, na hivi viumbe pia vinauzwa kwa wanaovinunua na walioweza kuvihimidi kuwa navyo. Vile viumbe hamwezi kusema ni vya kwenu duniani, mkasema kwamba mna mkataba navyo, Eti kwamba hapa serikali sisi tunavitambua hivi, ukiviuza umeuza rasilimali zetu, inakuwa ngumu. Serikali ikisema hii ni radi yetu na vitu gani, utaambiwa tupeleke hiyo mbuga ya wanyama ukatuonyeshe kwamba hiyo radi imefugwa sehemu gani, mpaka useme we hili ni rasilimali ya taifa letu. Sasa na kuna watu wanauza biashara hizo na wanayafanya mambo hayo na pesa wanapata. Vyanzo vyao vya mapato mtavijua. Waalimu mbalimbali kwenye nyanja mbalimbali, vyanzo vya mapato ya watu hao mtavijua. Kwa hiyo somo hili linakuambia muache sasa kuwadhuria watu mnaowaona wana pesa. Kwanza mlikuwa mna kazi ya kutaka kujua kwa nini kuna sayari hizi, kwa nini kuna ulimwengu, kwa nini kuna mambo tofauti yasiyoonekana na yapo, yanadhuru jamii na yanaharibu ima kutengeneza. Mkijiuliza swali hilo, muwe mnajua na mapato humo yamo, na kwenye stakabadhi zenu mapato ya namna hiyo hayana shuhuda, na watu wanaendelea kufanya hivyo kwa kupata. Sasa mkiendelea kuwakamata kila wenye mapato afu hamna ushuhuda nao, alafu mkawachukua tu mkawafunga majela na wapi, maana yake nyie mnaonea watu kwa kutokuwa na upeo mpana wa kukubaliana na mambo. Kwa mtabaki kufunga watu wasiyekuwa na hatia, huku wenyewe wanajipatia bila ujambazi, bila wizi, bila mambo yoyote ya kihalifu, bila kuuza madawa ya kulevya na mengine. Nimefafanua hapo ili muelewe. Watu kama sisi tunapokuwepo duniani tuna haja ya kuwaambieni ili muijue dunia, mjue ulimwengu, alafu mbakie kujidhuru wenyewe kwa uelewa mliofinywa na waliotengeneza mazingira ya kilimwengu kwa kutawala. Sasa wako watu chungu mzima kwenye dunia wanapata hizo pesa, wanafanya ya kwao, na hauwezi kupata vyanzo vyao vya mapato vikoje. Ndio maana nimeingia hapo kwenye kukuchanganulia kwa mapana ili ujue vyanzo vya mapato viko vinavyoshikika na visivyoshikika kwa ushuhuda. Niwashukuru ndugu wana hoja mbalimbali, majibu ya jambo letu la mapato liko hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.